Tambi wa vimbe, shule ya viziwi, oh, shule ya viziwi, sagodi ni pai, shule ya viziwi, ni shule ya viziwi, changamoto, yeah. Uliambiwa dunia ina mengi.
Mzee wangu, habari za Kwema kabisa.
Salama, kwema. Vipi maendeleo ya mwanangu Blai?
Maendeleo ya Blai mzee wangu yako vizuri sana mpaka sasa hivi tunavyoelekea. Anauelewa sana Blai wangu.
Na katika masomo yake jinsi unavyomfundisha anaelekea kabisa jinsi ninavyotaka mimi?
Ninapomfundisha napata uelewa mzuri sana.
Sawa sawa.
Unaona? Ila mzee wangu bwana, sikutaka kuliongelea hili jambo kwa sababu ni mambo ya kifamilia, lakini ni changamoto ambayo naipata pale nyumbani.
Hebu ngoja kwanza. Umesema changamoto. Changamoto ipi ambayo unaiona?
Mzee wangu, changamoto ninaipata ni mama pale nyumbani. Nikija kumtaka Blai, kuna muda ananiambia Blai hayupo. Nikija nikamtaka Blai, kuna muda ananiambia labda ametoka. Kuna sometime naweza nikamkuta Blai labda yupo kwenye mkeka nje. Nikakaa naye kumfundisha, lakini mama kama anakuja analeta ukakasi fulani hivi ambao siuelewi. Lakini ni mambo ya kifamilia mzee wangu, kwa hiyo sitaki kuyaingilia.
Wewe mambo ya kifamilia niachie mimi. Unajua ule mtoto ndio jinsi alivyozaliwa. Nampenda sana ule mtoto. Na kuomba msomeshe sana.
Sijali sana mzee.
Jitahidi sana.
Sijali mzee wangu, na mtoto nimemwelewa, anauelewa sana kweli. Yaani yuko vizuri.
Na uliniambia kile kitabu shilingi ngapi?
Kile kitabu mzee wangu ni 4500.
4500.
Ndio.
Sawa, mimi nitajitahidi uweze kuipata hiyo pesa.
Hamna shida mzee wangu.
Basi inshallah.
Haya, sawa.
Asante.
Shoga yangu, nimeota ndoto jana imeniogopesha.
Ndoto gani hiyo?
Nimeota nimeamka asubuhi, mama wangu anajiandaa kwenda zake shuleni. Nikamwandalia zake chai pale, akanywa, alipomaliza akaondoka zake shule. Alipofika shule amekuta shule yote imeungua moto. Na wale wanafunzi viziwi wote wameungua moto. Na yeye mwenyewe akawa anarudi huko anaungua moto. Nikashtuka hapo hapo. Hata sijui na maana gani hiyo ndoto.
Usiogope sana rafiki yangu. Unajua ndoto ni kawaida tu. Sababu sisi wanawake heka heka za kutwa nzima zinatuchosha. Kwa hiyo zile heka heka nini, unalala umechoka, ndio maana ndoto kama hizo zinatokea tokea. Lakini mimi sidhani kama kuna shida yoyote.
Sawa, shoga yangu.
Haya shoga yangu, usisahau tu kunipitishia hicho kijitembele changu mapema tu nikiamsha.
Haya poa ndugu wangu.
Haya poa.
Hey. Oh, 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 ooh. Yeah. Maisha yana changamoto mingi, nasi kuna fumbo tumefumbiwa. Maisha yana changamoto mingi. Elimu ina changamoto mingi, nasi tumesoma tujajiliwa. Elimu ina changamoto mingi. Oh, oh, nami sina kazi na familia inahitaji malezi. Sichoki kumwomba Mwenyezi, maana mtafutaji ndo alivyoumbiwa. Mara napata kazi, hata kazi nilopewa nayo sijaisomea, na siwezi acha kazi, maana sina kazi na familia inanitegemea.
Mwalimu, nenda nyumbani, nenda nyumbani, nenda nyumbani mwalimu, utakuja kesho. Nenda, nenda, nenda mwalimu, utakuja kesho. Nenda. Mwalimu, nenda nyumbani, nenda nyumbani, nenda nyumbani mwalimu, utakuja kesho. Nenda, nenda, nenda mwalimu, utakuja kesho. Nenda. Mwalimu, nenda nyumbani, nenda nyumbani, nenda nyumbani mwalimu, utakuja kesho. Nenda, nenda, nenda mwalimu, utakuja kesho. Nenda. Mwalimu, nenda nyumbani, nenda nyumbani, nenda nyumbani mwalimu, utakuja kesho. Nenda, nenda, nenda mwalimu, utakuja kesho. Nenda.
Sasa Blai, nipo kwa ajili ya kukufundisha hizi herufi moja muhimu sana. Sawa? Okay. Nadhani neno baba linaunganishwa na hizi herufi muhimu zaidi. Sawa? Tukianza kama neno baba. Sawa? Herufi yake inaanza na A. Inaanza na B A B A. Ina maana unapata neno baba. Na ukitaka kupata neno mama, ina maana lazima uchukue M A M A. Ina maana ukiunganisha hilo neno unapata neno mama. Sawa, tunaelewa. Okay, ukitaka kupata neno dada, ina maana unachukua D A D A, unapata neno dada. Sawa. Na maana ukitaka kuchukua neno bibi, ina maana unachukua bibi, unachukua B E B E. Ina maana unapata neno bibi. Sawa. Kwa hizi herufi hizi tunaanza na A B C D E F G. Sawa? Ila hizi zote hizi zina umuhimu wake kwenye kutaja majina ya wazazi. Sawa, maneno Blai? Okay. Kwa hiyo hapa ukitaka kupata neno baba ni lazima uchanganye hizi herufi nne. Sawa? Nadhani tutaenda taratibu, nadhani tutaelewana. Sawa? Sawa Blai? Okay, sawa, twende A B C D E F G. Sawa? Okay. Sawa, tumeelewana Blai? Haya, nadhani tunaelewana vizuri. Haya, okay, tuanze. A B C D E F G. Nadhani nyuma kule tulikotoka tumeelezea kama hizi ni herufi ambazo zinakutanisha baba, mama, kaka na dada.
Ujue naye anahitaji malezi, ujue naye anahitaji elimu, ujue naye anahitaji maisha.
Yaani mmekaa baada ya kujisomea mnaanza kupiga kelele. Hapo njoo, njoo. Njoo wewe.
Unasema
Njoo.
nimeitwa.
Hapo wengine wapo wapi?
Lele.
Darasa empty, wengine wapo wapi?
Hapo sasa imekuelewa. Wenzetu wameenda chooni kufanya usafi.
Sasa nyinyi mnafanya nini huko?
Tunafanya mazoezi.
Mazoezi ya nini? Mazoezi ya nini? Hamuna vitabu, mnafanya mazoezi ya nini? Vitabu viko wapi?
Wanasemaje?
Vitabu vipo wapi? Vitabu.
Chooni.
Wewe, na ulikuwa unacheza sasa nini?
Unasema
Ulikuwa unacheza nini?
nilikuwa na mazoezi kama John Cena, kujiweka fiti, mziki.
Mazoezi, fanya mazoezi ya kusoma. Na mwingine yuko wapi? Wewe, njoo. Ulikuwa unafanya nini?
Nasemaje bwana?
Ulikuwa unafanya nini? Hebu niangalie, ulikuwa unafanya nini? Sikiliza, wewe na wewe niwakute ofisini.
Nyumbani wazazi hawapo.
Niwakute ofisini kwangu, nenda ofisini.
Ah, twende ofisini.
Nenda ofisini.
Nenda ofisini kule.
Sina hela leo.
Nimekwambia niwakute, nenda na huku niwakute ofisini.
Ah, ofisini.
Ndio.
Sawa, nimekuelewa.
Ah, nendeni. Na nyinyi atokeni, nendeni kafanye usafi na wenzenu kule. Hey, nendeni mkafanye usafi na wenzenu.
Shule ya viziwi, shule ya viziwi, ili mradi tu nipate. Shule ya viziwi, shule ya viziwi, na wao watambe wavimbe. Shule ya viziwi, oh, shule ya viziwi, sagodi nibariki. Shule ya viziwi, ni shule ya viziwi, changamoto. Oh. Watoto ndo taifa la kesho, nao wanaweza.
Sabina, umemwona Vero? Vero ndo kasema kila kitu kukuhusu wewe. Mimi sijawahi kusema chochote, kama unavyojua mistaga upea upea usiokuwa na faida. Sijasema kabisa, ila Vero ndo cha upea amesema mambo yako yote kasema yeye.
Aya wewe Vero, na wewe maswala umbea umbea umeanza lini? Kilichokufanya wewe hapa ukamfuate baada mwambie kwamba bibi hapa nimeenda kulala kwa ticha Matema nini? Umbea sio kazi mjini hapa. Alafu ndio maana kila siku unapata bisifuri kazi ya umbea. Unaacha kukaa usome, unakaza kufuatilia masuala ya umbea. Lione ndio maana linanadi linapata bisifuri kila siku. Kilichokufanya wewe kusema nini? Lione kwanza.
Unasemaje? Mbona siwaelewi? Mnakuja hapa mnaongeongea bila salamu wala nini, mnakuja mnaongeongea nini? Nimefanya mbona mnaninyosha mimi kidole? Niko na shoga yangu, mnaona wivu, nimwachie waje kwenu au?
Wewe sikia kwambie, mimi nimemuelewa yule. Wajua asemaje? Asa amepata sifuri hapo, uone hapo ametandikwa na mwalimu. Ndio maana ana hasira, anaonekana na hasira. Wewe muone vile amepata sifuri. Ule mtihani wa juzi tuliofanya, wenzao amepata sifuri.
Ah, amepata yai. Shoga yangu kumbe anatuonea wivu sie.
Ndio hivyo shoga yangu, kwa amepata sifuri.
Nimesemaje? Rafiki yako huyo mbea kaenda kumwambia madam huyu kaenda kulala kwa ticha Matema.
Wewe vipi? Kwani anakwambia sisi tumepata sifuri nani?
Rafiki yako huyo mbea kaenda kumwambia madam huyu kaenda kulala kwa ticha Matema. Anasemaje shoga yangu?
Wewe mimi nimemuelewa. Wajua asemaje? Wewe hapo tabia zako za umpea pea. Umetoka hapo umeenda kumwambia madam. Umeenda kumwambia madam Samira ameenda kulala kwa ticha Matema. Wewe.
Shoga yangu sio mimi naenda kumwambia madam kwamba amepata zero, hapana, sio mimi. Labda ni wenyewe ndio wamejipeleka, ndio maana akapigwa sana. Sasa kwanza hata kama amepigwa sasa amepata sifuri.
Elimu ina changamoto mingi, nasi tumesoma tujajiliwa. Elimu ina changamoto mingi. Oh, nami sina kazi na familia inahitaji malezi, nisichoki
Vipi?
Unasema
Da? Huyu ndo alivyo. Yaani toka nimuone huyu, toka nimjue huyu, hajawahi kucheka. Yeye ni sura ya mbuzi tu.
Unasemaje?
Yaani mimi toka nimjue huyu hajawahi kucheka. Hajawahi. Yaani basi vipi? Kuna shida gani?
Tatizo yake nyinyi hamtaki kunisapoti kwa mambo nayopambania, maana yana muhimu kwa wanafunzi wote sisi. Ah, umeanza na wewe. Mambo gani unapambania? Mambo gani unapambania ushaanza? Tuondoke.
Unasema
tuondoke, ala maana huyu. Tuondokeni.
Wewe nisikilize kwambie. Nakwambia hivi, wewe hapo tabia zako za upea upea.
Toka hapo baada kumwambia baada kwenda kumwambia baada Sabina ameenda kulala kwa Ticha Matema wewe.
Ah, Ticha Matema.
Eh, ticha.
Nimemuona jana jioni yuko naye barabarani, anaenda naye kwake kulala.
Ah, basi kweli tabia bado bado apata sifuri.
Unasema
Kwa tabia bado bado amepata sifuri. Kumbe anaenda kulala kwa ticha.
Haya, hujaenda kulala kazi kumfuata baada wewe Sabina kaenda kulala kwa Ticha Matema ila kuhusu nini? Ndio bana, yaani kazi ya umbea ndio bana usomi. Ipo siku nakuja kukupiga hapa shule watu washangae nakwambia wewe hapo.
Kwa rafiki yako umbea atakupoza naye mwenyewe. Kaa naye mwambie umbea sio dele, na kama anaona umbea ni dele, basi mwambie ajitahidi, atapandishwa cheo hapa shuleni kwa umbea.
Wewe naye acha wivu kitu gani? Umeona huyu? Wivu tu kisa yeye apata sifuri, anasema na sisi anatukuta, achana naye.
Hatupati zilo kama walivyopata wao, shoga yangu, mimi nawe tunajisomea.
Achana naye, wewe tabia mbaya. Lakini na wewe inarudi kwako. Umbea sio tabia nzuri.
Unasema.
Nakwambia acha umbea. Wewe una kusema kweli weje? Umbea sio mzuri.
Shoga yangu nakwambia hivi ni kweli mimi nimemwona na Ticha Matame.
Hata kama umeona acha umbea, hadi pale angekushika na kukuta. Mimi nakutetea wewe, siku nyingine wewe utapigwa.
Tungepiga leo, mbona angekoma, angejichanganya hata kunishika shati angedudwa.
Wewe naye kwani una nguvu?
Unasema.
Una nguvu, mimi ndio nimekusaidia mdomo.
Yeah. Uliambiwa dunia ina mengi, uliambiwa dunia ina vingi.
Kwanza nimefurahi kwa kutii wito na okay, nisiongee zaidi. Kwa majina naitwa Santana. Mimi ndo mkurugenzi wa ile shule ambayo kila siku tumekuwa tukituma watu ama tukikutafuta ili uje kufundisha kwenye shule yangu. Kifupi nimevutiwa na wewe, uko vizuri sana na pia inanishangaza una CV nzuri kama hizo alafu kwa nini hutaki kuajiriwa? Anyway, nisiwe mwongeaji sana. Mimi nitakupa zaidi. Mshahara nitakuongezea zaidi. Unajua walimu mshahara wao unavyokuwa, but mimi nitakupa 700,000. Kama uko tayari, naomba kufanya kazi na wewe, naomba uje kwenye shule yangu. Lengo na dhamira shule yangu ifanye vizuri kitaifa na kimataifa. Sasa kiukweli vyeti vyako vimenishtua sana. Vyeti vyako vimenishtua sana. Naomba uje kufanya kazi kwangu.
Hey, hey. Oh, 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 ooh. Yeah. Maisha yana changamoto mingi, nasi kuna fumbo tumefumbiwa. Maisha yana changamoto mingi. Elimu ina changamoto mingi, nasi tumesoma tujajiliwa. Elimu ina changamoto mingi. Oh, oh, nami sina kazi na familia inahitaji malezi. Sichoki kumwomba Mwenyezi, maana mtafutaji ndo alivyoumbiwa. Mara napata kazi, hata kazi nilopewa nayo sijaisomea, na siwezi acha kazi, maana sina kazi na familia inanitegemea, na hiyo iko wazi. Hata waifu hakujali bali akanisukumia na kazi yenyewe sasa. Shule ya viziwi,